Mtazamaji, ni kwamba Waziri Mkuu wa Japan Kishida Fumio yuko nchini Kenya kwa ziara rasmi. Katika ziara yake amekutana na Rais William Ruto Ikuluni muda mfupi uliopita na kujadili mengi ikiwemo mikataba kadhaa wa kadhaa baina ya nchi hizo mbili. Rais Ruto ametangaza makubaliano ya kuongeza nafasi za ajira kwa Wakenya huko Japan, kujenga viwanda vya kuzalisha umeme wa mvuke na vilevile kuendeleza miundo msingi ya Dongo Kundu, na serikali ya Japan kuwasaidia wawekezaji wake humu nchini kwa mtaji, miongoni mwa mengine mengi. Waziri Mkuu Fumio vilevile ameisifia Kenya kwa kuwa kitovu cha maendeleo na uwekezaji barani Afrika.
I informed the Prime Minister that Kenya is well on course with the International Monetary Fund and our other development partners in ensuring that Kenya is on a sound economic footing. I have informed him that on the debt situation, we presented a budget last week that has cut down borrowing by 400 billion Kenya shillings. We are reducing our fiscal deficit from 6.2% of GDP to 4.4% of GDP this year and below 4% next year as a means of ensuring and building confidence with development partners, including our brother country of Japan, so that we can properly harness the potential and the partnership that will drive our economy.
During these 7 years, the Japan-Kenya relationship has advanced tremendously, including economy, investment, and in many other areas. Kenya is the hub of a major economic area in East Africa and is a major power in Africa, contributing proactively to the peace and stability of the region and beyond in the international forum. Today,
Na mtazamaji, ni sauti hiyo ya Waziri Fumio ambayo imefanyiwa utafsiri ama ukipenda ukalimani. Kwingineko ni kwamba wakazi wa kijiji cha Gasha